Kamila, tupate nafasi ya kutuchambulia wachezaji hatari zaidi kwenye safu ya kiungo na ushambuliaji ya JS Kabylie. Tuanze hapo na viungo wa JS Kabylie kwa namna ulivyowatazama.
JS Kabylie ndio timu ambayo zimetoka ile statistics sijui.
Statistics.
Statistics sawa, zimetoka statistics. Ndio wale jamaa wana viungo hatari Afrika haijawahi kutokea. Wamepigwa chuma nne na Al Ahly, fitna ya soka tu. Lakini wale jamaa wana viungo hatari. Kwanza wana Bilal Masud.
Huyo kiungo huyo.
Hiyo wanamuita Pogba wa Algeria, Bilal Masud. Pogba wa Algeria, Labile. Wanamuita Labile Pogba wa Algeria. Bilal Masud anapiga auta kama Luka Modric.
Acha bana.
Anapiga pasi kama Mesut Ozil. Yule Bilal Masud ni bonge moja la kiungo sijawahi kuona hapa Afrika.
Bongo bongo hapa anapiga pasi kama nani?
Kibongo bongo anapiga kama pasi Chama miaka 22. Bilal Masud ukija kwa kibongo bongo anapiga pasi kama Chama miaka 22. Sio elewa. Young Africans, quality ya Young Africans viungo wake wa chini. Nikiangalia kiungo wa Algeria Bilal Masud, sawa, naona Young Africans wanakwenda kupotea sana pale katikati. Naona Young Africans wa dakika 60 kiungo wao mmoja kati ya Mudazi Leo Dukubu akaomba sabu. Jinsi ambavyo watapatapa pale katikati. Naona viungo Yanga wakinywa katoni 12 za maji. Naona viungo Yanga wakilia sana pale katikati. Huyo Bilal anaitwa Bilal Masud, wanamuita Pogba wa Algeria.
Huyo kiungo mmoja.
Alafu ana kiungo mwingine anacheza namba 8. Sawa, anaitwa Mehdi Boudjemaa. Anaitwa Mehidi, hiyo jina Kiarabu, taja vizuri. Mehdi Boudjemaa.
Mehid Bujema.
Mehdi Boudjemaa anacheza namba 8. Uchezaji wake vile vile na Santi Cazorla. Sasa nakupa Santi Cazorla wa Arsenal huyo.
Yule Hassan Cazorla wa Arsenal, yule wa moto.
Santi Cazorla wa Arsenal ndio anamuita Mehdi Boudjemaa, wanamuita Santi Cazorla wa Algeria. Yule jamaa unaniambia hata akichukua mali kwenda kuchukua mpira kwake yeye. Kuna mechi moja walichezaga na timu moja inaitwa Mega C. Mehdi Boudjemaa alipokonywa mpira na mpinzani, mechi ilivyoisha alikunywa sumu akamuokoa na maziwa.
Yaani baada ya mechi kuisha,
Aliwahi kuhojiwa na waandishi wa habari, kitu gani unachukia kwa unacheza mpirani? Mehdi Boudjemaa kama mwandishi wa habari, sipendi mpinzani akichukua mpira kwangu.
bora wachukulie kwa mwingine.
Yaani bora achukue kwa mwingine, sipendi mpinzani akichukua mpira kwangu. Na kingine ambacho hapendi akimpa ndugu nani mchezaji mwenzie pass alafu ikapotea bila maana.
Kanywa sumu.
Aliwahi kupokonywa pass mechi yao ya ligi pale Algeria. Mechi ilivyoisha akanywa sumu akamuokoa na maziwa. Hiyo hasira kapoteza mpira.
Huyo yuko JS Kabylie na anaenda kucheza na Yanga.
Yuko JS Kabylie naenda kukutana na Yanga. Hilo picha unalionaje? Mtu amepona mchezaji mwenzie, sawa, amekasirika akaenda kunywa sumu, wakamuokoa na maziwa. Lita 2 za maziwa kumuokoa sumu ile, na wakampeleka hospitali akalazwa India. Kupokonywa mpira tu na mpinzani.
Hapo anakutana na viungo wa Yanga.
Hasa anakutana kiungo Duke Abuya, Mudathir Yahya, Mohamed Doumbia. Hivi huyo jamaa atashani kiasi gani? Na waona Young Africans wakiaibika na kutaabika kwa huyo kiungo Mehdi Boudjemaa. Hapendi kupokonywa mali. Sasa kama alipokonywa mali na Mwarabu mwenzie, sawa, ambaye anacheza ligi moja. Je, akipokonywa mali na sisi Wangoni, akapokonywa mali na Duke Abuya, siku hiyo sasa kujichinja mwenyewe. Alipokonywa mali na mwenzie, Mwarabu mwenzie ligi moja, wote wa Nigeria, wananyoza hivi wale. Sawa, alipokonywa mali akaenda kunywa sumu. Wakamuokoa na maziwa lita hizi 2. Sasa anapokonywa mali Duke Abuya, atafanyaje? Ndio maana kwamba Young Africans ni mtu ambaye ameingia chaka la wauni. Young Africans anakwenda kupasuka jinsi ya JS Kabylie. Wale jamaa wana timu.
Sawa, hapo kwenye kiungo sijaona ukinitajia Babacar Sarr ambaye ametoka pale Msimbazi. Nasikia kule kazaliwa upya, anaonekana kama ana miaka 13 sasa hivi.
Babacar Sarr alikuja Tanzania, sawa? Shabiki mmoja wa Young Africans alimuomba jezi Babacar Sarr, ndio aliyomloga Babacar Sarr. Viongozi wa Simba kila siku nawaambia, hata Elia Mpanzu Kibisawala alitoa socks tu, socks kwa shabiki wa Young Africans, ndio amemloga pale Elia Mpanzu Kibisawala, anakosa magoli ya wazi kama vile.
Alichezewa. Wenyewe ukatuambia jini la Dube wakamtupia.
Ndio maana Elia Mpanzu aliyojua akasema hajawahi kukosa goli la wazi kama lile. Mashabiki wa Young Africans wanaomba wachezaji wetu jezi, alafu wanaenda kuziroga. Babacar Sarr anatua hapa Dar es Salaam. Alikuwa bonge moja la kiungo ambaye ametoka kumkaba Cristiano Ronaldo CR7. Ashindwe kumkaba Clement Mzize. Alivyotua alitoka kumkaba CR7 Cristiano Ronaldo, ambao kuna wachezaji wako wote wakubwa.
Hapo ndo anatua Tanzania.
Anatoa Tanzania, tumemtoa klabu ambayo ilikuwa imecheza mechi na Al Nassr. Ametoka kumkaba Cristiano Ronaldo. Ronaldo mwenyewe akaomba jezi kwa Babacar Sarr.
Yaani Ronaldo alimuomba jezi.
Cristiano Ronaldo ile mechi inaisha, alimfuata kana mgusa. Wewe mwanadamu chuma.
Jinsi ambavyo Ronaldo alivyokuwa na Bakari Sali, akaomba jezi ya Bakari Sali. Ronaldo ana jezi ya Mwafrika huyu mmoja ndio Bakari Sali peke yake.
Mmoja.
Simba alichukua quality. Mechi ilivyoisha Ronaldo akampata Bakari Sali akamwambia kaka, akamweka kwa Kiingereza chao, how are you my brother? Wewe si nini? Akamwomba jezi.
Bwana nataka kutuambia sasa Babacar Sarr kaenda kuzaliwa upya.
Bakari Sali akampa jezi Ronaldo. Simba Sports Club ndo tukaona kipaji kitu tukamchukua Bakari Sali. Bunge moja la defender midfielder. DM wanaita wenyewe wasomi. Tukaleta Babongo, shabiki wa Young Africans kumuomba jezi Bakari Sali, akamloga Bakari Sali na kaongo kikaisha. JS Kabylie wakaona dhahabu iko chini ya tope.
Waliona nini?
JS Kabylie wameona dhahabu iko chini ya tope, wakaichukua dhahabu wakaisafisha, sasa hivi imeng'aa. Wanamuita N'Golo Kante wa Algeria.
Huyo nani huyo?
Babacar Sarr anaitwa N'Golo Kante wa Algeria.
Kule ndio anaitwa
Viungo wa Algeria wako hawa watatu wanasimama pale.
watatu.
Young Africans waangalie kabisa utatu na watajia. Wanaenda kupasuka, mnaenda kupasuka na utatu wa Algeria viungo wakati. Young Africans mnakufa vibaya sana hiyo mechi. Unakutana na Babacar Sarr. Kazaliwa upya, wanamuita N'Golo Kante wa Algeria.
Ngolo Kante huyo.
Anacheza namba 6. Unakutana na namba 8 wanamuita Mehdi Boudjemaa. Ukimpokonya mpira anakunywa sumu anajiua. Sawa? Alafu unakutana na namba 10. Sawa? Inaitwa Bilal Masud.
Bilal.
Bilal Masud. Unataja Kiarabu Bilal Masud. Wanamuita Kevin De Bruyne wa Algeria.
Huko nchini kwao.
Huyo ndo ana majina mengi sana. Anaitwa Kevin De Bruyne, Labile Pogba, majina yote amepewa yeye Bilal Masud. Kwa hiyo viungo wale hali wa JS Kabylie wako hawa watatu.
Watatu.
Mehdi Boudjemaa, Babacar Sarr, Bilal Masud.
Hapo hapo round about Dodoma pale katikati ya
Hapo nimekupa katikati chini ya viungo. Viungo wa soka, viungo wa mpira. Yanga Africans wanakwenda kukutana nao viungo wa soka, viungo wa mpira.
Nataka uniambie sasa viungo wa Yanga wanaenda kunywa maji lita ngapi na kutema mate labda nini kitakauka?
Viungo wa Young Africans, yani viungo wa Young Africans hawana wachezaji kama, yani hawana player kubadilisha pale katikati. Young Africans wanang'ang'ania viungo wao hao hao, Mudathir Yahya, Duke Ogabuya, Mohamed Doumbia. Na waona viungo wa Young Africans wakikimbia uwanjani kama kilomita milioni 1 kama na ushenzi.
Kilomita milioni 1
Kama kilomita milioni 1 viungo wa Yanga watakokimbizwa na viungo wa Algeria ndani ya dakika 90.
ndani ya dakika 90.
Mudathir Yahya atakaa chini anaomba sabu, kocha atamwambia endelee. Hizo ndoto nimeona ndotoni.
Hiyo umeota kabisa.
Yanga viungo Mudathir Yahya anakaa chini anaomba sabu.
Mudathir amekaa chini. Huyu wa moto Mudathir huyu aliyetoa pasi pale Zanzibar.
Mudathir wa moto, Mudathir wa moto anakutana na Mehdi Boudjemaa, Babacar Sarr, Bilal Masud. Kwate ya Ulaya, kwate ya Europa. Wasione jina Bakari Sali kwa Bakari Sali wanasema Sports Club ambao umemloga. Babacar Sarr wa JS Kabylie wanamuita N'Golo Kante wa Kabylie. N'Golo Kante wa Algeria, Mwafrika chuma, Mwafrika nguzo. Viungo kwenye tope akasafishwa, akatolewa ukoko wote Bakari Sali, akang'aa kama seruji.
Ambaye aliokotwa kwenye tope. Akaoshwa.
Akang'aa kama seruji. Sasa hivi Babacar Sarr mpe chafu akupe nzuri, mpe mbovu akupe mzuri. Babacar Sarr kiungo katikati pale JS Kabylie.
Hao ni viungo.
Ukimpa chafu anakupa nzuri. Yanga Africans viungo wao na waona wakikimbia kilomita milioni 1 na utumbo.